Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeshukuru sana kwa kupata nafasi kama na hii tena, kwa kuwa ni muda mrefu sana sijasimama hapa kutoa neno, ila nimesema asante sana kwa aliyenipatia nafasi kama na hii, kwa kuwa ni kitu ambacho mimi napendaga sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi bila kuchelewa, siku ya leo ningependa sana tuongelee kuhusu mambo mawili. Na jambo la kwanza itakuwa ni njaa ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tutaongelea kuhusiana na njaa ya kiroho. Na jambo la pili ambalo vyote viwili vinaendana, siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. So tunaongelea kuhusiana na njaa ya kiroho na pia tunaongelea kuhusiana na siku ambayo inaitwa kesho. Sasa kabla sijaendelea sana, ningependa kwanza tuweze kuona kupata maana ya njaa ya kiroho na pia tuweze kuona kupata maana ya kesho ni nini, ili tuweze kuona kujua mawasiliano kati ya njaa ya kiroho na kesho, kuna mawasiliano gani hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe sana jamani. So swali inakuja kwamba je, njaa ya kiroho ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Njaa ya kiroho ni pale unapokuwa na shauku ya kumtafuta Mungu. Ni pale unapojisikia kwamba hauwezi ukalala pasipo kulitafuta jina la Mungu. Unajisikia kwamba hauwezi ukalala mpaka pale ambapo unakwenda kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ile shauku iliyokuwa ndani yako ya kutafuta ufalme wa mbinguni. Hiyo ndiyo nini? Ndiyo njaa ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunakuja kuangalia kesho. Kesho maana yake ni nini? Kesho ni siku ambayo haikuwagi eko. Bwana Yesu asifiwe. Kesho ni siku ambayo haikuwagi inaonekana, yaani hauwezi ukafika kesho. Kwa sababu unapokuwa leo unasema kwamba nitafanya kitu kesho, lakini ukifika kesho sio kesho tena, imeshakuwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kesho nailinganisha ni kama vile sifuri. Wakati unasema namba sifuri inamaanisha ni hakuna kitu, ndio maana ya sifuri. Na kesho ni siku ambayo huwa haifikagi, bali ukifika ile kesho ambayo ulisema kwamba ni kesho, inakuwa tena sio kesho, bali inakuwa tena ni leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe jamani. Sijui kama tunaelewana kwa hayo maana, kwa hayo maneno mawili. So tunasema kwamba njaa ya kiroho ni pale unaposikia shauku ya kumtafuta Mungu. Ni pale unapotamani sana usilale bila kusikia neno la Mungu, au unatamani sana usilale bila kufanya kazi ya Mungu. Na tunatambua kwamba kesho ni siku ambayo isiyoonekana, ni siku ambayo haifikagi. Kwa kuwa kila siku unayokwenda, hata useme kwamba leo kesho nitafanya kitu fulani, ukifika ile kesho sio kesho tena, bali imeshakuwa ni leo. Bwana Yesu asifiwe sana jamani. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa katika hiyo njaa ya kiroho nitakwenda kuitia na njaa ya kimwili. Na ili tuyaunganisha hayo kuanzia njaa ya kiroho, njaa ya kimwili na kesho, ili tuone hapo nani inaendana namna gani. So nitatoa mfano. Pale unaposikia njaa kimwili, kitu gani cha kwanza unafanya? Unawaza kufanya nini? Unatafuta chakula ili uweze kwenda kukula. Kwa sababu gani? Unasikia njaa katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale unaposikia njaa ya kiroho, ni kitu gani unastahili kufanya? Bwana Yesu asifiwe sana.
Ina mambo mengi sana ambayo unaweza ukayafanya ambayo yatakwenda kukusaidia ili nafsi yako ikuwe imeshiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati unasikia njaa ya kimwili, hakuna siku ambayo ushakawahi kusema kwamba hapana, nitalala nisikuli ili nitakula kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi kuna mtu ambaye anasikiaga njaa kabisa, unasikia njaa kabisa ya ajabu, chakula kiko ndani na unasikia kabisa unataka ukule, lakini unasema kwamba nitakula kesho. Hiyo kitu kabisa inakuwa inatokea. Ina maana pale unaposikia njaa ya kimwili, inakuwa ni lazima unafanya chochote kile utakachoweza ili uweze kwenda kupata chakula, uweze kwenda kutumia ile ile siku vile. Bwana Yesu asifiwe. Huwa usemagi kwamba nitasubiri kesho ili niweze kwenda kutumia chakula, bali unafanya kile uwezacho ili uweze kwenda kupata chakula hiyo hiyo siku na uweze kwenda kukizi mahitaji ya nini ya mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena.
Ndivyo ilivyo.
Ila sasa watu wengi sana tunashindwa kutambua jambo moja. Tunashindwa kutambua kwamba jinsi unavyosikia njaa ya kimwili na ndivyo hivyo hivyo nafsi yako inavyohangaika pasipo kukula neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaanisha kwamba kuna wakati, tuseme wakati unafunga. Wakati ukifunga, siku ya kwanza unajisikia sawa. Siku ya pili unaanza kusikia mwili unachoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajisikia kama vile hauwezi hata kufanya kazi. Ukifanya sana, tuseme unafanya kifungo cha wiki ama siku 4 ama siku 3. Siku ya kwanza utajisikia sawa. Siku ya pili unaanza kujisikia kama vile mawenge fulani. Siku ya tatu unashindwa kufanya kitu chochote kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashindwa kufanya jambo lolote lile. Kwa sababu gani? Unakosa chakula cha kimwili. Lakini ukitambua, jambo ambalo inabidi utambue ni kwamba jinsi unavyojisikia wakati unakosa kukula chakula cha kimwili, na ndivyo nafsi yako inavyojisikia pale unapokosa kukula chakula cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndivyo ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuende kusoma katika kitabu cha Petro wa kwanza 2, tunaanzia yake 2 kisha tunaenda mpaka 3.
Amen.
Tunaenda Petro wa kwanza 2,
Chapitre ya pili.
2 mpaka 2 mpaka 3.
Petro wa kwanza sura ya
Petro wa kwanza sura ya pili, sura nani mstari wake wa pili mpaka 3. Ndio.
Tunasoma Petro wa kwanza mstari wa 2 mpaka wa 3. Inasema hivi: kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamani nini maziwa akili yasiyogosiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu.
Ndio.
3, ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili.
Ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So nitakuwa kurudia, nasema kwamba kama watoto wachanga wa ya akili yasiyo, nasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanatuambia kwamba kama jinsi mtoto alivyokuwa mchanga, jinsi huwa anakuwa analilia maziwa ya mama yake, ndivyo na sisi nafsi zetu inabidi zikuwe zinafuata nini? Zinafuata mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yule mtoto akikosa kupata ile chakula ya mama yake, ni lazima ule mtoto aweze akakuwa salama. Tuseme unasema kwamba mimi mtoto wangu sitamkulisha kwa mwezi mzima, ama tuseme tu siku 3 tu, huyo mtoto atakuwa tena ni mtoto huyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Je, huyo atakuwa bado angali mtoto? Unakosa kumkulisha maziwa kwa wiki 3. Sasa inabidi uchukulie hiki kitu namna hii. Pale unapojisikia udhaifu katika mwili wako wakati unakosa kukula chakula, ndivyo nafsi yako inavyojisikia pale unapokosa kukula neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yote yale unayojua kwamba nikifanyia mwili wangu nafurahi, ama nikifanyia mwili wangu unachukia, ujue kwamba kuna mambo ambayo inastahili uyafanye kwa roho yako ili nafsi yako ikuwe imeshiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe jamani. Na jambo zaidi ambalo nilipenda sana niongelee hili jambo ni kusema kwamba inabidi sana pale nafsi yako inaposikia njaa, inabidi sana uanze kuihudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio pale inaposikia njaa tu, kwa sababu pale kuna wakati katika maisha yako ama katika mwili unatumia chakula hata kama husikii njaa. Hata kama husikii njaa unatumia chakula. Na ndivyo hivyo hivyo inastahili nafsi yako kuwa unaihudumia. Haijalishi ni jinsi gani unavyojisikia, uhudumie nafsi yako kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisubirie kesho ili uweze kwenda kufanya hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndivyo ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Ndivyo ilivyo.
So tunaweza tukasema tena katika mambo ya mwili, pale unapokosa kukula siku ya kwanza, unasema kwamba nitakula kesho. Ile siku ya pili inapokuja huwa unakosa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna watu ambao washakafunga siku mbili, siku tatu, utakuja kuona kwamba siku ya kwanza unajisikia sawa, siku ya pili mambo yanaanza kwenda ndivyo sivyo, siku ya tatu huwa unakosa nguvu, kuna muda hata kusimama unashindwa kusimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapo ni wakati ambapo unanyima mwili wako chakula. Na ujue kwamba hivyo unavyojisikia katika mwili ukikosa chakula cha kimwili, na ndivyo utakavyojisikia katika roho unapokosa kufanya nini? Kukula chakula cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukikosa kukula chakula cha kiroho na kusema kwamba utakula siku nyingine, ujue kwamba siku nyingine inayokuja utakosa nguvu kama jinsi unavyokosa nguvu katika mwili wako, Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana ukikosa kutumia chakula chako leo, unampatia ibilisi nafasi ili kesho tena atakwambia utakula kesho. Kwa sababu kesho, kama jinsi nilivyosema, kesho ni siku ambayo huwa haifiki. Kesho ni siku ambayo huwa inakuaga eko tu pale. Ukifika hiyo kesho uliyosema kwamba ni kesho, tena itakwambia tena kesho tena. Ina maana ukikosa kukula leo, hiyo kesho inayokuja utakosa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana jamani. Shetani huwa anapenda siku ya kesho. Shetani huwa anapenda siku inayoitwa kesho. Na nitakwambia kwa sababu gani. Tukisoma katika kitabu cha Methali, tuone kitabu cha Methali 27, tuanzie ile yake ya kwanza ile. Tusikie na tuambia nini. Tuone Methali 27:1.
Methali 27:1.
Ndio.
Tunasoma katika kitabu cha Methali 27:1, nasema hivi: usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa maana hujui atakayozaliwa na siku moja.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri sote tumesikia aliyoyasoma. Tumeambiwa kwamba tusifanye nini? Tusijali na mambo ya kesho. Kumaanisha kwamba shetani anajua dhahiri kwamba sisi hatukuahidiwa kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anajua dhahiri kwa sababu sio tunajua kwamba shetani anajua haya maandiko kuliko hata sisi. Kwa maana hata wakati alipomfuata Yesu alikuwa anamwambia ni maandiko tu. Kwa hiyo anajua Zaidi kwamba kesho ni siku ambayo sisi hatukuahidiwa, ila tumepewa leo ya kufanya mambo yote yale tutakayoyafanya, tuyafanye nini? Tuyafanye leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumaanisha kama kuna jambo lolote lile unalotaka kulifanya, uanze siku ya leo ili uweze kwenda kufanikisha kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kama ukuanza leo, unaposema kwamba utafanya kesho, kesho tena utaambiwa tena usifanye leo bali ufanye kesho. Mimi siku ya kesho nakuwa naichukulia iko sawasawa na dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapofanya dhambi, ile dhambi huwa inakuambia siku zote kwamba haustahili kuonekana mbele za macho ya Mungu kwa sababu umetenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haustahili kuonekana mbele za macho ya Mungu kwa sababu umefanya mambo maovu yasiyomstahili Mungu. Na kesho nayo iko hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Unaposema kwamba nitafanya kesho, ukifika ile kesho atakuambia tena kwamba hapana, ulisema kwamba utafanya kesho. Ina maana usubiri ili ufanye tena kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe jamani. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba kesho ni siku mbaya sana ambayo inahitajika sana uandae mambo yako leo ili uweze kwenda kuiandaa ile kesho inayokuja. Bwana Yesu asifiwe jamani. Na ndiyo maana kuna watu wengi sana. Unakuta mtu amepanga kuokoka ama amepanga kufanya mambo yake. Ama tukienda tu kwa njia ya kuokoka, unakuta ile wakati unataka kuokoka kuna sauti na kuambia kwamba usifanye sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sauti na kuambia kwamba hapana, usifanye hiki kitu sasa hivi, bali usubiri, utaokoka kesho ama utaokoka baadaye. Lakini tukumbuke kwamba maandiko yamesema kwamba wokovu ni lini? Ni lini? Wokovu ni leo. Wokovu ni sasa. Wokovu sio kesho, bali wokovu ni sasa. Ina maana pale unapopata roho ya kukuambia kwamba uokoke ama kufanya jambo fulani, inabidi ulifanye pale pale vile, sio kusubiri kesho, kwa sababu kesho haiko ndani ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe jamani. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Waebrania 4:7. Waebrania 4:7. Ndio.
Waebrania 4:7 inasema hivi: Iweke tena siku fulani, akisema katika Daudi baada ya muda mwingi. Iweke tena siku fulani ikisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii. Leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Inasema kwamba aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahimizwa kwamba wokovu ni sasa, wokovu ni leo, sio kusubiria kesho, kwa sababu kesho ni siku ambayo hatukuahidiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kesho ni siku ambayo tusiyoiona, na kesho ni siku ambayo huwa haifikagi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kuzingatia zaidi sana ni kusema kwamba pale unaposikia njaa katika nafsi yako, hakikisha unaihudumia kama jinsi inavyopaswa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani pale unaposikia njaa, usisubirie kesho ili uweze kwenda kufanya yale mambo. Usisubirie kwamba sema nitafanya baadaye, hapana. Bali chukua hatua ile ile siku vile uliosikia ile njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena jamani. Twende kusoma katika kitabu cha Isaya 55:6, tusikie inatuambia. So Isaya 55:6 inasema kwamba mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatuambia kwamba tumtafute Bwana wakati anafanya nini? Anapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa je, yeye Mungu anapatikana wakati gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana jamani. Inatuambia kwamba nini? Inatuambia kwamba tumtafute Mungu wakati anafanya nini? Wakati anapatikana. Mungu hapatikani kesho, bali Mungu anapatikana leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hapatikani kesho, bali Mungu anapatikana siku ya leo. Kwa sababu kama unapenda kumtafuta Mungu, hautamtafuta kesho, kwa sababu kesho haukuahidiwa. Ukitaka kumtafuta Mungu, hautamtafuta mwezi unaokuja, kwa sababu huo mwezi haukuahidiwa, bali umeahidiwa leo. Kwa sababu unaishi leo. Kumaanisha kwamba hiyo hiyo siku hivyo ndiyo siku ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujue kwamba kesho ni siku ambayo inatuaffect kuanzia katika maisha ya kimwili na pia katika maisha ya kiroho. Kwa sababu hata tukisema katika maisha ya kimwili, ukitaka kufanya mambo yako na ukisema kwamba nitafanya kesho, unasubiria mpaka ufanye kesho, ujue kwamba umefeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ile kesho itakupatia uvivu hata wa kutoifanya tena hiyo kesho uliyosema, na hiyo nyingine kesho tena na kesho na hivyo vinaishia hapo tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana jamani. Jambo limoja ambalo inabidi tujue ni kwamba namna unavyoandaa kesho yako ni jinsi unavyoishi leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia moja ya kuandaa kesho ambayo unaitegemea kwamba utakwenda kuipata ni pale unapoiandaa kuanzia sasa hivi. Kwa maana watu huwa wanasema kwamba yale mambo unayoyafanya sasa hivi ama yale maamuzi unayoyachukua sasa hivi, hayo maamuzi ndio yanakuwa yanajenga mtu utakayekuwa hapo mbeleni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio aseme yale maamuzi utakayoyafanya kesho, hapana. Ni yale maamuzi unayoyafanya leo ndiyo hayo maamuzi yanayokufanya wewe uweze kwenda kujulikana hapo mbele utakuwa ni mtu wa namna gani. Kwa sababu siku ya leo ndiyo uliyopewa, iko ndani ya mikono yako, na una uwezo wa kufanya mambo ambayo yatakuwa na kubadilisha hiyo siku inayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo ndiyo siku tuliopewa. Siku ya leo ndiyo siku tuliozawadiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndiyo maana tumeambiwa kwamba maandiko yanasema kwamba hatutajua siku ambayo Yesu Kristo atakuwa anakurudia. Maandiko yamesema kwamba hatutojua siku wala saa ambayo yeye Yesu atakuwa anakurudia. Kumaanisha nini? Kumaanisha kwamba ukuwe tayari. Na utakuwa tayari lini? Hauwezi ukakuwa tayari kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Utayari wako unaanzia leo. Kumaanisha kwamba yale unayoyatayarisha leo ndiyo yale mambo ndiyo utakayokwenda kuyafaidika hayo mambo hapo mbeleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiyatengeneza maisha yako siku ya leo na Mungu, kumaanisha kwamba hiyo kesho yako itakwenda kuwa vizuri.
Ina maana yale mambo unayoyafanya leo ndiyo mambo ambayo yanafanya nini? Yanakwenda aidha kuharibu siku yako ya kesho ama kutengeneza siku yako ya kesho. Yale mambo unayoyafanya siku ya leo wewe kama Mkristo ndiyo mambo yatakayokwenda kukujaji hapo mbeleni. Bwana Yesu asifiwe sana jamani. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Mathayo, Mathayo 6:33 34. Mathayo 6:33 34.
30 na ngapi?
33, 6:33 34.
6:33-34 nasema hivi: bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
34.
Ndio.
Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana jamani. Maandiko yamesema nini? Amesema kwamba ufanye nini? Imesema kwamba Bwana Yesu asifiwe sana jamani.
Amen.
So maandiko yanatuambia
Mathayo 6:33. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, nayo mengine yatazidishiwa.
Amen.
Ndiyo umetuambia. Na unaposikia sauti ya Bwana, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Siku ya kuokoka kwako ni leo.
Amen.
Maamuzi unaofanya leo yanahakikisha kesho yako. Andaa maisha yako leo. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Imetuambia kwamba nini? Imetuambia bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote yatafanya nini? Yatazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo yote yatazidishiwa, kumaanisha kwamba hayo yote yatazidishiwa baadaye. Lakini kwanza ufanye nini? Utafute uso wa nani? Uso wa Mungu. Na hayo yote yatafanya nini? Yatazidishiwa, kumaanisha kwamba sio sasa hivi, lakini umtafute kwanza Yesu siku ya leo, ili hayo yote ambayo utabarikiwa yatakuja baadaye, lakini kwanza ufanye nini? Umtafute Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni kesho sawa, wewe achana na kesho, kwa sababu kesho hayo mengine yote yanaweza yakaja, lakini kwanza utafute uso wa Mungu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia 34 ikakuja akasema kwamba nini? Basi msisumbukie ya nini? Ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo unayoyafanya leo yanatosha, achana na kesho, kwa sababu kesho haujui kile kitakachotokea. Labda kesho utakuwa na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kesho unaweza ukakosa nafasi ya kuwa na sisi mahali hapa. Na hiyo nafasi yako unaikosa kwa sababu ulisema nini? Utafanya ile kitu kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana pale unaposema kesho ni sawa sana unampatia ibilisi nafasi. Ni sawa sana unampatia ibilisi siku ya leo ili aweze kwenda kuichukua na kuitengeneza kwa sababu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni sawa sawa unasema kwamba hapana, mimi leo yani hii siku ya leo yani sio yangu tu. Mimi namwachia shetani afanye yote anataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujue kwamba kama jinsi nilivyosema, yale utakayofanya siku ya leo ndiyo mambo yanayotengeneza kesho yako. Yale maamuzi utakayofanya leo ya kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako ndiyo mambo yatakayokuokoa hata siku ya kiyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeambiwa kwamba kila mtu atatoa. Ni mwimbo wa waimbaji. Kila mtu atatoa hesabu yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo hesabu yako unaanza kuhesabu leo, sio kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama ni miaka yote inayokuja hapo mbeleni, kama ni miaka 20 ama miaka 30 inayokuja.
Haijengwi na kesho, bali inajengwa na nini? Na leo. Kwa sababu ulichukua hatua siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una shauku yoyote ile ya kutumika kazi ya Mungu, hakikisha unaepukana na hili neno kesho, kwa sababu kesho sio ya kwetu, kesho haikuahidiwa. Kwa sababu kesho haiko ndani ya mikono yetu, lakini tumepewa leo ili tuweze kwenda kutia maamuzi ambayo yatakuwa na kuwa sahihi yatakayotusaidia siku ya kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho ni siku ambayo inatufelisha sana. Kama vijana ni siku ambayo inatufelisha sana. Kwa sababu kesho huwa inaleta uvivu na unachoka. Kama jinsi nilivyosema, unapokosa kula chakula wakati wa siku mbili, hiyo siku ya kwanza utakuwa unajisikia sawa, siku ya pili unajisikia kama vile mwili umechoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pale unaposema kesho, wakati nafika kesho utakuwa umeshachoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana inastahili ufanye yale mambo unayotaka kuyafanya siku ya nini? Siku ya leo. Kwa kuwa yale unayofanya leo ndio atakayotengeneza nini? Atatengeneza maisha yako ya kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna muda unajisikia unataka usome maneno ya Mungu, unataka usome Biblia. Sauti nyingine inakwambia utafanya baadaye. Je, hiyo baadaye unarudiaga tena? Kuna mtu anarudiaga hiyo baadaye kabisa. Ama ushakuwa kukitanda unatulia hapo kusimu unasema nitaomba saa 6:30. Hiyo saa 6 unaombaga?
Wakoshalala.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana shetani ameshakuja na kuambia kwamba wewe utasoma baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo yake na mazumuni ni kwamba anajua kwamba muda wa baadaye baada ya hiyo ambayo uko hapo sasa hivi au kuahidiwa. Hata sekunde moja inayokuja baadaye wewe hakuahidiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ni mjanja sana. Anajua zaidi kwamba huyu mtu hata sekunde mbili zinazokuja hapo mbeleni huyu mtu hakuahidiwa. Kwa hiyo nitamwambia kwamba wewe acha kufanya haya mambo, utayafanya baadaye. Kwa sababu hiyo baadaye inalinganishwa tena na kesho, kwa sababu ni kitu ambacho bado hujakuwa nacho, ni kitu ambacho bado hakijafika na hakiko ndani ya mikono yako kukidhibiti. Ina maana Ibilisi anapokuambia kwamba utafanya baadaye ama utafanya kesho, ni kama vile anakuchukua maamuzi yako ya siku ya leo ambayo ungefanya wewe kwenda kutengeneza kesho yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa unapofanya kitu leo haupotezi chochote kile, lakini unapokosa kufanya kitu leo unapoteza vitu vingi sana. Kwa sababu gani? Kama nilivyosema kwamba siku yako ya leo ndio inayotengeneza maisha yako ya nini? Maisha yako ya kesho. Nitatoa mfano, nitaenda katika mambo ya kimwili pia. Katika mambo ya kimwili tutasema sisi kama vijana. Huku Ulaya tulipokuja kuna opportunity nyingi sana. Yaani kuna opportunity nyingi sana za kuanzia mambo ya kazi na mambo ya kusoma na mambo mengi sana ya kufanya. Lakini ibilisi jinsi alivyo atakwambia kwamba usifanye hivyo. Tuseme kwamba kuna kazi fulani ama kuna masomo fulani inabidi uyafanye. Ibilisi atakwambia kwamba usifanye vile, piga tu factory, mambo mengine yataenda baadaye. Bwana Yesu aturumie sana. Na wewe kwa sababu unapenda kile kitu ambacho anakuambia, ndio shida ya shetani, kwa sababu huwa anakuja anakuambia mambo ambayo mwili wako unapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anajua kwamba huyu mtu anapenda kitu fulani. Kwa hiyo nitamwambia, hawezi akakataa. Kwa hiyo shetani unapopanga yako mipango wewe ya kusema kwamba nataka kufanikiwa kimaisha, Ibilisi anakupatia njia nyingine inayoonekana rahisi leo, lakini hapo baadaye itakuja kukosti maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana jamani. Tujue kwamba siku ya leo ndiyo siku tuliyopewa. Siku ya leo ndiyo siku tuliyozawadiwa. Na ninaposema siku ya leo namaanisha sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Simaanishi dakika mbili zinazokuja, simaanishi sekunde mbili zinazokuja. Namaanisha saa hivi ninavyoongea, neno la mwisho ninalolisema sasa hivi ndiyo muda niliopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa naweza nikakuwa naongea tu hapa, mwingine neno ambalo nitaitoa hapa naanguka tu hapo na mambo yanaishia hapo. Kwa sababu gani? Sikuahidiwa huo muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote kile unachotaka kukifanya, yaani usisubiri kwamba ufanye kesho ama baadaye, kwa kuwa kamwe, yani hivyo ni tayari umeisha, hauwezi ukarudia tena kukifanya tena.
Bwana Yesu asifiwe sana. So kama vijana tuamke sana. Tuachane na mambo ya kufanya kesho. Kwa kuwa kesho hatukuahidiwa. Kesho ni siku ambayo haiko ndani ya mikono yetu, haiko chini ya uwezo wetu, bali tumepewa siku nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile siku unayoiona ile ndiyo siku ambayo unaweza ukapangilia kwamba nitafanya kitu fulani, kitu fulani, ili kesho ikifika nitafanya mambo mengine ambayo Mungu ataniongoza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Ndivyo ilivyo.
Sitakuwa mrefu sana, lakini nafikiri hayo tuliyoyaongea yatasaidia mtu mmoja ama mwingine. Ni kusema kwamba kesho ni siku mbaya sana. Kesho ni siku mbaya sana ambayo huwa imeandaliwa. Ibilisi huwa anaipenda sana kwa sababu ni siku ambayo yeye mwenyewe anakuwaga na kushawishi ufanye kitu kesho, lakini kile kitu hautakifanyaga tena. Kwa sababu yeye mwenyewe anajua maandiko kwamba ni siku ambayo haukuahidiwa. Kwa kuwa hata kama akikwambia kesho, anajua kwamba wewe haujui kitakachotokea kesho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndio hivyo wapendwa, popote pale unapotaka kufanya kitu fulani, kama ni kazi ya Mungu, kama una shauku ya kufanya kitu kimoja katika ulimwengu wa kiroho, hakikisha unakifanya kile kitu, na kile kitu usikifanye kesho, bali ukifanye leo. Na kama jinsi nilivyosema, ukifanya leo simaanishi leo kwa aseme ni masaa 10 yanayokuja, ni sasa hivi. Pale unapojisikia kufanya kile kitu, hakikisha unakifanya ile saa ile, kwa sababu masaa yanayokuja hatukuahidiwa. Bwana Yesu asifiwe sana, na Mungu